Kwenye kizazi hiki Mungu anatafuta aachilie vitu vikubwa. Anaangalia huyu ana kiburi, huyu hana uvumilivu, huyu yuko hivi, anakosa mtu. Lakini kama tukijua hiyo siri tutafika mbali. Kina Mwakasege wanazeeka, nani atakayeinuka chini? Unafikiri nini? Yaani iko hivi, tukifika sehemu tunachana kijiti. Wewe unachoka, mwanao anainuka. Wewe una hivyo hivyo mtu anazeeka anabaki na shauri. Ndio maana Mungu nitie nguvu, mimi sitaki kabisa kuzeeka haraka. Chape kazi ya Bwana. Haleluya! Sasa nikakaa na pumzika wapi? Huu ndio muda wa kutafutia taji. Mamilioni kwa watu, tunaangalia mamilioni kwa watu, tutaenda tumekaa. Ni kwa vitendo. Cha kwanza ni wewe mwenyewe ukubali kutengenezwa ndio ufuate mamilioni huko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai 3:12 anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi hivyo nanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si umeisikia hiyo? Jivikeni moyo wa rehema, unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanzia wapi? Nyumbani. Ibada njema inaanzia wapi?
Nyumbani.
Yule aliimba. Ukifika nyumbani mgambo, Mungu atupe hukumu. Atupe neema. Nyumbani sura kamili. Unaleaje hao kundi Mungu aliyekupatia? Huyo baba unamleaje? Ukisema ngoja nitamuonyeshea, bado wewe hujapondeka. Atanitambua mimi ni nani, wewe bado. Aliyepondeka anasemaje hapo? Huku mkichukuliana. Unambebaje huyo nani hazibadi wako? Unambebaje? Unacheka. Jibu unalo. Kama unakasirika mpaka unakuwa kama na sura ya limao, jibu unalo. Huko ndio Mungu anataka achungulie kwanza. Hii sura ni nyingine, nyumbani sura ni nyingine. Si ndio hivyo wapendwa?
Amen.
Sasa Yesu akikuvuna kwenye hiyo sura ya ile ngumu, unaonaje? Akukuta ndio umebaki kama koboko. Unaonaje haya mazingira? Sasa mwambie Mungu, ninaikataa hii Yesu.
Amen.
Nipe basi neema. Neema, kazi ya neema ni kukubeba. Kama hivyo mtoto amebebwa na sijui na bibi hapo, yuko tu anabembea. Ndio neema inakubeba. Maana ambapo usingeweza, inakuwezesha kushinda dhambi. Inakuwezesha kustahimili yaliyo ambayo ungebwaga, ungemkemea, au ungemtukana. Neema inasema hapana. Hebu meza kwanza. Mara kadhaa unakuta nitaka kuongea, tashangaa kinywa kinakamata, nasema sawa baba, hapa nimekuelewa. Unaona? Neema. Mwaka jana imekuwa mwaka jana au mwaka huu. Kuna kitu ambacho nilikuwa nimeamka asubuhi saa 12 nimeamka kabisa. Mtoto ameenda shule, nikawa nawaza maisha tu ya kawaida kama mwanadamu. Sasa mimi ni mwanadamu. Kumbe Mungu alikasirika. Kuanza kuyadadagua. Akanipeleka kanisani kwetu pale. Kanisa kubwa kidogo. Akanionyesha Mwakasege yuko pembeni hapa. Alafu tuko tunacheza ule wimbo wa 41. Muda mwingi nalipotea. Ile pale kibwago pale chini pale rehema na neema. Niko na niko vizuri nakwambia. Nikasema ni neema ikanibeba, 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 ikanibeba peke yangu, wengine wamebaki chini wanacheza, yani naimba kama mwimbaji. Hiyo ndio kazi ya neema. Mungu alisema, wewe unaanza maisha, uone kama nimekubeba. Nikasema Baba nisamehe. Ili nibebe, bali sasa nikienda kwa sitadondoka, tagonga ukuta. Yaani upepo wa kisulisuli unanipeleka. Nilipoamka nikasema Baba nisamehe. Ni mwanadamu kabisa. Nimeuvaa mwili. Nisamehe kwa haya ambayo nilikuwa nayawaza. Kama mwanadamu nawaza maisha, matapita wapi, kanyaga wapi? Kumbe Mungu anataka nini kwangu? Nimwamini. Akanionyesha namna alivyo nibeba. Huku nikiimba rehema na Ameanza kuchoka. Amen. Usichoke, niazime kidogo. Amina, itakusaidia. Ukiweza kuishi maisha nyumbani. Petro anaambiwaje? Hata tembea yako inaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Hata ongea yako, hey, inaonyesha, yani inaonekana wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Sura ya Kristo iumbike. Tusibebe Biblia. Biblia ndugu yangu, hata shehe anayo. Mimi nikwambie tena, huko nje wanaisoma kuliko hata wewe na amina Mungu na la. Wenzako wanaifukua eti. Wanaichimbua eti. Mkurukupe tu popote pale, kama ni sokoni, anaanza kutapika. Yaani neno la Mungu piwa. Mwambie sura ya Kristo na iwe ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ujana wako usiharibike. Na wewe mama mwenzangu, mwambie hata kama nitaweza juzi ile mwaka juzi, hatawezi tena mtu hapo. Navuka, navuka, nashinda. Unajikuta unakuwa mama bora. Utaachilia huku nyuma vitu vingi sana. Mama yangu alikuwa mcha Mungu. Unaona hiyo mbegu? Mama mkwe wangu alikuwa mcha Mungu. Unaona hiyo mbegu inaota mpaka wajukuu. Bibi yangu alikuwa mcha Mungu. Watafata nyayo zilizo sahihi. Unainua kizazi kipya kinachomjua Mungu. Kuna siku Mungu ananiambia, yaani na mimi naenda ndio sisi tulikuwa tunaongea, sema wewe siku ya unyakuo na mimi unifute na mimi niende. Nikasema usiwaze. Mbingu zimesikia.
Amen.
Kwa nini? Namuomba. Sio kwamba ameniuzi ndio nimwacha. Mbebe. Ni wa kwako. Beba.
Amen.
Beba mpaka lini? Beba mpaka mwisho nafumba macho na kufa. Wewe beba. Akikupa neema ya kuhema, endelea kuomboleza. Mungu, familia yangu, Mungu, mjukuu wangu, omboleza mpaka hatua ya mwisho.
Amen.
Utaondoka vizuri na kizazi chako utabaki vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema unyenyekevu, upole, uvumilivu. Tunaomba, tunakosea kwenye kuvumilia. Kuvumilia ikoje? Nisikilize vizuri. Yamkini Mungu amekusudia upite miaka miwili. Wewe umeomba mwezi mmoja, miezi miwili, unataka majibu. Nisikilizeni vizuri, umeanza kuhama. Iko hivi. Tunapopanda kuna mazao ya muda mfupi na mengine ya muda mrefu. Si unanielewa? Tunachengana na Mungu kwenye kuvumilia. Tunakuta mwingine, nimemtumikia Mungu miaka miwili yote, asijaona hata mafanikio, kwa tu nirudi kwa mtaani. Hapana. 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 Hata kama umetoa sadaka endelea kutoa. Unaosinzia hapana. Niangalieni wote. Niwaone. Bwana Yesu, navuta wewe, tutaomba baadaye. Wewe wache kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia hata Yusufu na ni Ibrahimu. Jamani, yale yalikuwa mwanzo mpaka leo yapo. Inategemea wewe kikombe chako kikoje, cha aina gani? Kuna robo, kuna nusu, kuna nini kilo, kuna makilo. Unaona? Inategemea na wewe unatembelea wapi. Mwenye robo usilingane naye, maana kila mmoja Mungu anamwandaa kwa sehemu.
Amina.
Nilikopita yamkini wewe hutaweza. Kwa hiyo Mungu anakupa kwa sehemu ambayo unaweza. Si unanielewa? Yaani kila mmoja Mungu anapima, huyu nikifanya hivi ndio maana wewe umeokolewa, wengine bado. Cha kufanya Mungu anaangalia katika watoto karibia 10, na atakayesimama kuwa kiongozi katika ile eneo, atakaye kuwa nguzo fyeka huko, Anaangalia tu mko watano, anakuwa hata huyu. Tazingine ni wewe wa mwishoni kabisa, kaka zako dada zako wako kule wapagani kabisa. Mungu anaangalia. Huyu anaweza kuvusha. Maana utaziakiwa, utapigwa, utafanyaje? Atavumilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumwachie Mungu atutengenezee ushuhuda. Umeomba jana uvune leo. Umeomba mwaka jana mwezi wa 12 uvune leo. Kweli utavuna mapoza. Tumpe Mungu muda.
Za Mungu omba, neema ya Mungu juu yako. Nikwambie saa itafika usiyezani, Mungu atakufuta machozi.
Amina.
Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za nini? Za shangwe. Ukitaka kuvuna kwa wakati ambao ni wa kwako, hakuna. Nikwambie kabisa, kuna vingine Mungu anaachilia upite kwa ajili ya kazi yake. Sasa unataka tupite kwa chini chini tu, kumbe hii njia ndio ya kwako ya Mola. Unataka na wewe upite lami. Wakati wa lami ukifika utaenda lami. Wakati wa njia nzuri ya ndege ukifika utatembelea juu, utakuona huko. Kama bado nyenyekea, chuka ili ufundishe wengine. Nakumbuka Mungu alikuwa ananipitisha kwa gumu mno, mpaka nasema Mungu, hivi kuna kosa gani? Sasa ikafika akaanza kuletea watu na wafundisha wakubwa. Nikawa sio darasani tena, nikawa tena mwalimu wa watu wengine. Sasa Mungu atakapokuona umevumilia yale king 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 mpaka umefika ile hatua sasa ya lami au umeikaribia, utashangaa anakupa kibali cha watu.
Amen.
Mama, nipite wapi hapa? Ah, mwanangu hapa, tuombe rehema. Alafu na mume anavuka. Na pale kuna mtu anayemcha Mungu. Nenda tu.
Amen.
Roho ya hekima hii ndani mwake. Unaona? Mungu anakusukumia watu waongoze njia iliyo njema.
Amen.
Wewe mwenyewe ulifeli, utaongoza nani? Utatia moyo nani? Kama tuone tutafeli, tutaogopa majaribio, tutaogopa nekta, tutaenda wapi? Kuna mazao ya muda mrefu. Ikiwa Mungu amekupa ile eneo, mwambie Mungu niko tayari. Binafsi nishamwambia Mungu, mimi yaani wewe twende. Tabi tulinda tu nisianguke. Maana kama makusudia sehemu, unajua sisi hatuoni, anavyoona yeye vizuri. Nikamwambia mtoto wangu hapo, nakupa andazi. Anakuwa ni bora sana, kumbe kuna pilau pembeni. Ila hajaiona. Ila umemwandalia yeye. Kuna vitu vizuri Mungu ametuandalia, lakini kwa kuwa hatujajua tuko hivi. Ndio maana nasema mimi nibaki kitu huku huku kule siwezi. Wewe nenda ng'ambo ukapate raha. Amna amna amna. Nenda ng'ambo, baraka zako ziko kule. Naogopa na kudondoka. Sasa wewe wa hivyo utaenda wapi? Utaenda wapi? Utasikia tu kutunza utakatifu na kumaliza hiyo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miaka kadhaa Mungu alileta Kilimanjaro, wewe unaijua, mimi sijaifika. Ilisimama mbele yangu, yaani ni mlima uliochomoka kabisa. Alafu mwanajeshi kasimama pembeni. Anasema panda. Nikasema mzee siwezi. Akasema panda, akashika upanga. Akasema Nakumbuka nilijifunga nguo nikajikaza hivi vundo. Ile mkenyelo si mkenyelo. Nikasema hapa tayari. Chwe, chwe. Nikaanza kiki kiki mpaka juu, nikashuka, nikashuka tena kule nikapanda. Nikasema ha, kuna mziki. Lakini nikasema Bwana nisamehe, takasa, kisha nitie nguvu hata hili ni dogo kwa Bwana.
Amen.
Nikwambia hivi, nilikuwa nafaulu mitihani mpaka naiona hivi. Hey, masomo magumu. Yaani sio hii nani, yaani masomo magumu. Ya historia ni historia, hata masomo magumu ya sayansi. Yaani mpaka tu hivyo umefanya nini? Mungu ananiteka nafsi yangu, nimefaulu na A. Kitu gani kilichonisababisha mpaka nifaulu? Utii. Sikumwambia Mungu hii, yani sikutaka kulaumu mtu. Nisema Bwana, ikiwa umekusudia nipite, niko tayari. Nitakase, nisafishe, nitie nguvu za kuvuka.
Amen.
Utawafikia mataifa wewe mwenyewe uko leo hivi? Huwezi. Sasa tunaogopa vitendea kazi ya kutusaidia kuvuka. Alafu Mungu niinue tena kabisa kabisa. Unaenda wapi? Kule ndugu yangu, si kwa kwenda mbele mama.
Amen.
Unaposema Yesu ni Bwana kutoka nje, wewe unasema yuko wapi? Ah, anajinadi, tumemuona. Watanzania wamekuona, na majeshi ya Tanzania wamekuona, majeshi ya Kenya yamekuona. Kwa hiyo uko wapi kwenye kinara? Alafu nguvu chache, unaenda wapi? Ndio maana kwambie, hebu usiogope. Ikiwa Mungu amekusudia jambo kwako mbele yako, Neema ya Mungu yatosha, itakuwezesha kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la uvumilivu, tumvumilie Mungu. Unataka mtoto, vumilia. Soma niko nahubiri jioni, eti unakuta mtu mpaka anakosa na kula, sio una furaha. Aliyekwambia walioenda mbinguni waliozaa ni kina nani? Nani aliyekuroga? Aliyezaa anaenda. Mungu akisema nakupa, acha kupa. Akisema wewe ni, hebu mwache Mungu anyoshe njia zako. Unajikwaa kwenye hakuna. Kuna mwingine amezaa watoto karibia 10, lakini wote asikuwa kaa vizuri, wanaenda jehanamu wote. Hebu tumshike Yesu kuliko vitu vingine. Amen.
Amen.
Piga huyo adui anakuleta mawazo. Hey, wewe Bwana aliamue lije kwa wakati.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndio utamtukuza Mungu na utamuona Mungu. Ukitaka kila kitu kiwe kwangu na hiki kiwe kwangu, wewe vya wokovu havimo. Ifuate dunia. Na jibu ya dunia utaipata. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na utulivu kwenye eneo la kumngoja Mungu. Utakuta mtu nimeokoka, lakini dhambi ni kama ndo sehemu ya maisha yake. Nini kinachomsumbua? Pupa. Anataka haraka haraka na hiki na hiki na hiki. Mungu aviamue mpendwa, itakusaidia sana. Amen. Metoka sana. Nawaona.
Bado.
Na nitoroka. Anza mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, hivyo nanyi samaha. Baba amekuuzi, nasema yani kwa kweli kwa hili. Kwa hili. Wamesema Mungu nisaidie. Si useme Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aseme Mungu nisamehe katika hili.
Nisamehe katika hili.
Nisaidie, unipe moyo wa rehema.
Nisaidie, unipe moyo wa rehema.
Uniondolee moyo wa kisasi.
Uniondolee moyo wa kisasi.
Ee Bwana nisaidie.
Ee Bwana nisaidie.
Na unipe neema ya kuachilia
Na unipe neema ya kuachilia
wale walioniudhi. Tangia leo.
Tangia leo.
Na wewe uchungu ikanikatae. Nami natangaza msamaha
Nami natangaza msamaha
kwa yeyote aliyenikwaza, na mimi kwa yeyote niliyemkwaza, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Anasema tusamehane, tusameheane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na maana usiwe na neno na mtu yoyote. Unaona hapo tunaposhikwa shati. Mtoto amekuuzi, yamekaa yote kichwani. Kija hapa, hey! Wewe. Mungu atusamehe. Ombi langu kwa Mungu nimwambia sitaki neno na mume, sitaki neno na mtu. Amenikosea ndio, ni mwanadamu. Nipe moyo wa kuachilia hata kabla hajaja kuniomba yeye msamaha. Yaani mimi sitaki furushi. Sitaki nini? Ukiliweza hilo utaomba mbingu zitafunguka. Ukienda na mafurushi utaomba mbingu zitafunguka. Ndio maana unalima sana unavuna kidogo. Unaomba sana, unafunga sana, ukiangalia uliombea yote pengine hata ni moja tu. Mengi hamna. Nini? Hapa. Kuna mwaka mmoja nilikuwa napitia changamoto, niko pabaya. Nilienda, mimi napenda maombi. Mungu yeye aliniambiaje? Nimekuleta nikutakase. Hapo na siku karibia 70 naomba. Nimekonda huku nanyonyesha, si pole pole. Nikasema nikajua kuna ziada kingine. Kumbe ulitakase tu. Uko hapo. Kwa nini? Nimeweka la mwanaume, nimeweka la watoto, nimeweka la kwa ndani nina mafurushi.
Amina.
Nina maumivu. Mbingu zikiangalia ni kweli naomba, lakini kabla ya majibu inatakiwa nisafishe kwanza. Ninafunga na kula mlo mmoja huku nanyonyesha, yaani sura imebadilika.
Acha msosi bwana na yenyewe na sehemu yake. Wewe tu chukua hata miezi miwili uone. Unatubu. Utashangaa tayari shingo imerudia huko. Alafu Mungu anakuambia nimekusubiri, sio nikupe majibu. Nikutakase. Ni eneo nyeti sana. Achilia. Amen.
Amen.
Wababa wako vizuri, hasa wamama. Akaza Mungu ananiambia jifunge kiume. Naambia nini mzee? Jifunge kiume. Ananipa kitabu cha Ayubu. Nasema hapa kuna jambo. Moyo wa kiume hauna mambo mengi. Hauna nini?
Mambo.
Wewe muulize hapa ya 2000 yote unayo. Yote. Fulani yani aliniuzi sana mpaka leo. Sitaki hata kumuona. Sasa ili upone, sio kama yule bwana nikitaka kuingia humu wanaingia wengine. Yaani sasa wataka kupona. Moyo wa kuachilia ni dawa. Dawa nzuri sana. Dawa nzuri. Utasikia unapata magonjwa. Pressure itakupata kwa sababu ya kukusanya vitu. Moyo wa kiume ukisema imeisha imeisha. Kesho kutana unapeana hata 5,000. Yameisha, lakini kwa mwanamke hakuna. Salamu yenyewe ni kazi. Ukimwona unakatia kona kule kama hujamuona. Moyo wa mwanamke. Mungu atuponye wa mama. Amen.
Amen.
Itakusaidia sana ukipiga goti. Penda sana ulinde uhusiano wako na Mungu. Usiharibiwe kwa sababu ya mme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiharibiwe kwa sababu ya jirani, ndugu. Linda. Mimi nasema linda sana moyo wako kuliko nini? Vitu vyote. Sio miguu, moyo. Mungu akiangalia anategemea apate nini? Aone furaha. Nilikuwa naomba siku moja, nataka uwe na furaha. Anatamani niwe nacheka, sio anahuzunika. Kumbe Bwana, kama ndivyo unafurahia wewe, na Mungu anafurahi pia akiona mwanae huku duniani anatembea katika njia iliyo njema. Mungu anasema ninajivunia kijana, nina kijana duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo wako hakikisha usiweke makorokoro. Amen. Amen. Itakusaidia sana. Kwa habari ya kuvumilia nikwambie, acha Mungu amue. Nakwambia kitu kizuri sana. Kama una mpango kutembelea ile njia nyeupe, njia nyembamba, kila jambo shirikisha, afu subiri nyakati za Bwana. Nikwambie hivi, utampingana Bwana. Yusufu alimpingana nani? Bwana. Na Bwana akambariki. Yaani baraka ziko kwa Bwana, lakini ndani ya nyakati. Mambo yote mazuri kwa Bwana, lakini yamo ndani ya nyakati. Ukiliweza ile utatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukishindwa ni kazi. Sema Mungu nisaidie. Ni huduma utainuka tu kwa wakati wa Bwana. Anasema zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungu cha ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujivike upendo. Upendo ni nini? Ni tendo la kuonyesha jema kwa mwenzako. Sio mtendee tu mpendo mwenzako. Je, mpagani unamtendeaje? Amen. Hata mpagani afurahi uwepo wako. Hata Msilamu aseme kwa kweli huyu ndugu namfahamu. Nikwambie hivi mengine yani hautahubiri kushuhudia. Bwana akasema tu huyu kabisa. Nikwambie kitu kimoja, tukamuombe Mungu. Unajua huko nje wanakufahamu kuliko unavyojijua. Unaelewa?
Amina.
Kama ni kama redio wanajua.
Wanajua.
Kama wewe ni njia yaani muongo wanajua. Kama wewe ni waaje mpulizaji wanakujua. Maana kule kwenyewe kuna kamera zao. Na kuna vikao vyao mahali wakutana. Sinajua.
Amina.
Vikao vyao wapo. Wanafanyaje? Wapo. Na mcha Mungu kabisa pia wanamjua. Unajua ni jaga zaidi wewe unajua. Ungekuwa unaenda kwa waganga ungefaulu sana. Kanisa lako lingekuwa limeshamanja nini nyumbani na maombi.
Ya kila siku, ya kila Ijumaa. Kwa hiyo ninaomba si polepole. Hadi ni neema ya Mungu. Wanakufuata wasema, yaani ungekuwa unaenda enda kule, ungekuwa umefika mbali. Wanaijua hii namba haiendi kwa mganga yoyote. Wanajua. Wanajua kabisa huyu yaani ni mcha Mungu. Wanaijua hiyo namba.
Amina.
Na iwe kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tukamwambie Mungu piwa maisha yako yakoje. Mwambie Mungu nalijua. Semina hii usinipite. Naomba kabisa, yani ule umisi ni unitoke ndani mwangu. Kuna sehemu naenda Kanaani. Haijalishi kabila lako, Mungu anakujua. Habari ya kusema kabila letu sisi tukoje? Yaani iko hivi. Usibebe kitu ambacho cha kwako. Huo huo mlango Mungu aliyoruhusu utokee, huo huo anaujua vizuri.
Amina.
Kwa hiyo wewe kama amekuita, kubali kuitwa. Haya kusema baba yangu yuko hivi na hivi hivi, Mungu anamfahamu vizuri. Na sio kazi yako kubadilisha. Wewe tufanye hivi. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mengine ni ya Bwana, mwachie. Kuna mwaka fulani nilienda nyumbani kuhubiri Injili kule kwetu nikozaliwa. Nilipojitambulisha, unajua nisemaje? Huyu ni mtoto wa fulani. Ile nyumba ninayojua, ile familia ninayojua, hivi naweza ikatoa mtumishi. Nikamwambia hapo hapo pababu, Bwana amenitwalia utukufu. Nikasema hapo hapo. Na wewe mzee ndio huyo. Ndio. Bwana usiwaze. Bwana amenichomoa hapo hapo. Alipajua, aliona akafahamu, lakini ameniruhusu nitongezee nibebe agano la Bwana. Haina haja kusema sio kazi yako. Bwana atakuwa mmoja mmoja kwa wakati wake. Usibebe mafurushi, hutapita. Cha msingi wewe tuamua mara moja ili namna ya kutembea na Mungu. Haya wazazi wako, uovu wa baba mtoto hatachukua. Uovu wa mama mtoto hatachukua. Kwa hiyo wewe usibebe chochote ambacho ni kitu kibaya cha uovu. Acha. Mungu atakutumia katikati yao, atakuinua katikati yao. Anasema hakika mahali pale yupo Mungu aliye hai, na iwe juu yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamwambie Mungu mawazo yako wapi unakofeli. Mwambie Mungu eneo hili unitakase, unisafishe na unisaidie nitoke, sio ubaki pale pale. Ukibaki pale pale haikusaidii kitu. Unanielewa? Haikusaidii kitu. Lakini ukitoka ni nzuri sana. Mungu mwanzo wa kwanza kumwokoa mtu, cha kwanza nakupa neema ya kulea familia. Kiweza ukasimama ukavuka, ukawashauri, ukawa ushauri mzuri. Kama unaweza tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani mwake. Ukitoka hapo ukaweza kwenye ukoo, unakuwa kinara. Kutoka hapo kwenye neema inatanuka kwenye jamii yako. Nasema hodi na mgonjwa, unaweka mkono. Neema inatanuka. Toka hapo ndani ya mikoa mingine, ndani ya taifa. Yaani hapo sasa sio tu kwenye nani, neema imeongezeka. Tuvumilie basi. Kila mmoja mbele yake kuna kitu kizuri, kizuri sana. Kizuri mno. Kama haijaanza hiyo neema, saa itafika itaamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikishafika utaishuhudia wewe mwenyewe. Simama tukaombe mbele za Mungu.